Yes, kwenye Huba Huru gala ya Clouds, moja kati ya mastaa wa kike ambaye ameweza kufika hapa ni Coletha. Tunafahamu ni star wa Bongo Movie wa muda mrefu. Kwanza hongera sana ku maintain hii. Kuna wachache ambao pia labda pengine tuliwaona kipindi hicho na hawapo. Hii ikoje kwako?
Mimi neema na shukrani zote kiukweli nampelekea Mwenyezi Mungu, kwa sababu mambo yote yanaenda kwa neema zake na kwa rehema zake. Bila yeye hakuna Coletha Raymond.
Oh, yeah.
Okay, by the way, juzi kati kuna clip yako ilisambaa mitandaoni ikionyesha unatoka kanisani ukiwa na mtoto mdogo na ilienda viral sana kwenye mitandao ukionekana umevaa suruali umeingia kanisani, watu wakaanza kukuataki, oh, Coletha ameenda kanisani amevaa suruali tena imembana inamuonyesha maungo yake. Na imani umekutana nayo hii, watu wana comment kwamba wanasema oh, hajafanya sawa sio na nini, kwa sababu leo tumepata nafasi ya kuzungumza na wewe, ni time kwa ajili ya kuiclear hii, labda ulikutana nayo, what's your take?
Sana. Nimekutana nayo, lakini kabla sijajielezea naomba nikuulize swali. Kwa suruali niloivaa uloiona ina shida yoyote?
Mimi kwa upande wangu naweza kasema labda pengine haina shida kwa mtu ambaye alicomment akasema ina shida.
Haya, mimi naongea kama Coletha Raymond. Mimi naishi maisha yangu ambayo mimi mwenyewe ndio controller wa maisha yangu. Yaani halmashauri ya kichwa changu ikiamua ifanye nini inafanya, ili mradi tu haikiuki sheria na taratibu za serikali wala kanisa. Nguo niliyovaa ilikuwa haionyeshi hata maumbile yangu ya mbele ya mwanamke. Lakini wako watu ambao wanavaa suruali zinabana mpaka zinaonyesha maumbile halisi ya ile ambayo yananifanya mimi niitwe Coletha. Lakini kwangu ilikuwa pana tu. Ukizungumzia maumbile yangu ya nyuma, kuna maumbile ambayo hayakwepeki kwenye vazi fulani, si ndio? Kwa hiyo binafsi yangu mimi nikitoka na nguo yangu, familia yangu ikiridhika, nikaridhika ndani ya moyo wangu, hakuna mtu mwingine yoyote anayeweza kuingiza neno. So na hawa watu wa Insta naweza nikawaambia kitu kimoja. Mi naishi maisha yangu, siishi kwa ajili ya ushauri wa watu wa Insta wala ile nchi ya Insta, kwa sababu kuna watu wamekaa kwa ajili ya maudhi na kuudhi watu. Kuna mtu akujui anaweza akakutupia neno baya tu, wewe labda Ashakum Simatusi, naomba niwie radhi kutamka ili neno, we malaya, sijui hakujui, hujatembea na baba yake, hujatembea na bwana yake, hamjawahi kugongana kwenye sebule yote ya kugombania wanaume, wala hajawahi kumjua boyfriend wako, lakini anaweza kukuita malaya. Sawa? Sisi wanawake ndo tusi kubwa ambalo tunatukaniwa, lakini as long as mimi sio malaya, sijawahi kuiba baba yako wala sijawahi kutembea na mume wako au boyfriend wako wala kukutesa kwenye mahusiano yako, mimi niko sawa tu. Kwa hiyo wale washauri au wale masekretari wa Mwenyezi Mungu, wa Yesu wanaojifanya wale ambao wako Instagram, wako sijui uko mitaani, mimi nafikiri waishi maisha yao. I'm sure kwenye familia zao bado hawajarekebisha mambo mengi sana. Waachane na sisi au waachane na mimi.
Kanisani wao
Kanisani wanasema nini nini? Kanisani wanasema maneno mengi.
kuhusiana na vazi lako baada ya kutrend.
Mimi sijawahi kusemwa lolote kwa sababu wako ambao wanavaa vibaya zaidi. And what not kanisani kwangu, makanisa mengi I think na wewe ni shahidi, lakini mimi what I trust, matendo yangu, imani yangu na yale ninayoyafanya yale ndio atakayenipeleka mbinguni, lakini sio mavazi.
Kanisani kwenu?
Ila naomba ninukuliwe vizuri, haimaanishi nivae kichupi au skin tight itakayenichola mabonde ya makalio yangu au kuonyesha umbile langu la uke kuingia kanisani. Hapana. Kinachohitaji ni nguo tu ya stara ambayo wewe utaridhika ukaiona ni ya stara. Kwangu mimi ilikuwa ni ya stara, kwa hiyo nilijitosheleza.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo Coletha, unaweza ukarudi kanisani ukiwa umevaa ile suruali.
Yeah, as long as sijafukuzwa. Lakini kama kanisa langu litakataa au sehemu yoyote, mimi uzuri naishi kulingana na sehemu husika. Kwa hiyo nikiingia sehemu utamaduni wake unasema ufanye hivi, nitafanya, nabadilika. Kwa hiyo ukinikuta sehemu nimevaa kipenzi changu na kula bia, that's my life. Ukinikuta beach nimevaa swimming cost beach, siwezi kuvaa juba nikaogelea, mimi Coletha. Kwa hiyo nina mazingira yangu na sehemu yangu na mavazi yangu husika. Nikijisikia tu siku hata kuvaa hili dela sijui ukanikuta nalo baa, ni mimi hata kanisani.
Kanisani.
Maana kuna wengine watakwambia oh, nguo ya Kiislamu. Wapi waliandika nguo ya Kiislamu? Hizi ni tamaduni tu za Kiarabu, ni vazi tu la Kiarabu. Ila wao wamelichukua wakali kama
Wakajimilikisha.
kujimilikisha, lakini ni vazi tu la kistaarabu, mtu yeyote anaweza kuvaa. Kwa hiyo mimi ni yule mtu ambaye niko huru kwenye mavazi. Ili mradi tu nimetoka nyumbani nikajisikia niko vizuri. Niliye naye kwenye mahusiano hajaniona niko uchi. Mzazi wangu hajaniona niko uchi. Wewe nje. Mind your own business.
Hivi Coletha, samani kwenye hili. Sasa hivi una umri gani sasa hivi?
Ongea, ruksa. Mimi mkubwa sana Roja. Mimi mkubwa sana.
Ni kati ya wasanii ambao hawafichi umri wao.
45, 50.
Hii ni gorofa ya 4 ngazi ya 5. Sasa kazi kwenu.
Sasa
45.
Gorofa ya 4 ngazi ya 5, kazi kwenu.
unamaanisha 45?
Jamani, si hata vingine huwa tunatoa kwa password eh.
Kwa kodi.
Hii ni gorofa ya 4 ngazi ya 5. Yaani na niko proud kwa hivi nilivyo na kwa miaka yangu na sioni aibu.
Bwana bwana.
Kabisa. Sasa kuna wale ambao hata tumewatangulia wametutangulia na tulikuwa tunaona wakubwa, lakini tunaona tumewazidi miaka 5, 7. Mimi sijui kwa nini unaficha. Ingawa asilimia kubwa walikuwa na imani za kishirikina kwamba mtu anawaza akitaja miaka, akitaja mwaka aliozaliwa, sijui atachezewa. Sisi ambao Bwana tunatetewa na Bwana huwaga tuogope.
Okay.
Kwa hivyo
Coletha, kauli mbiu ya Huba Huru Gala wanasema upendo utawale, lakini pia moja kati ya content ambayo ilimeenda mitandaoni ambayo alizungumza Sauda Mwilima, walikuwa wanasema kwamba adui wa mwanamke sio mwanamke mwenzio, lakini pia mindset za wabongo wengi wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzio.
pendo utawale.
Lakini pia juzi kati baada ya kuposti clip ambazo zilikuwa zinahusiana na promotion ya Huba Huru, Sauda Mwilima alisema kwamba wanawake tunaweza kufanya kikubwa kuliko hata ya wanaume ambacho tunakifanya. Watu wakamwataki sana Sauda pale. Labda pengine wewe na wewe unaamini kwamba wanawake mnaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya mwanaume ambacho anakifanya?
Kwanza nikiongelea kwenye swala la uadui, mimi nafikiri asilimia kubwa ya wanawake kwa wanawake ni kweli tunaharibiana sisi wenyewe, tuwe wa kweli, haikwepeki. Unapomkuta mwanaume na mwanamke na mwanamke na mwanamke, mwanamke na mwanamke ni sumu kuliko mwanamume kwa mwanamke. Kwa hiyo mimi nafikiri baada ya kujigundua makosa yetu, ni muda wa kukaa, wa kusambaza upendo, tujue kwamba tunaweza kushikana, tukainuana, chuki binafsi, ujinga ujinga ule tuweke pembeni, tunaweza. Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja. Unajua hata kwenye maandiko Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanaume, alimuona atoshelezi peke yake, alihitaji msaada. Alafu kumbuka mwanaume aliumbwa kwa udongo, si ndio? Mimi niliumbwa kwa mbavu ya mwanaume, kwa mfupa. Kwa hiyo mwanamke ni yuko strong. Mwanaume hawezi kwenda pasipokuwa na mwanamke. Umenielewa? Kwa hiyo Mungu alikuwa na kila sababu ya kumweka mwanamke. Mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Tumezoea na tumemezeshwa na tumeshakariri na tayari imetujenga kwenye maisha yetu ya kutuona sisi dhaifu. Hatukatai maandiko yanasema sisi ni dhaifu, lakini Mungu sio mjinga kumweka msimamizi wa mwanaume aliyemtanguliza. Unamchukuaje mtu dhaifu alafu unamweka pale mbele? Alikuwa na makusudi yake. Alijua kwamba hawa watu wawili wakisimama, wakiungana, kila jambo linaweza kwenda. Mimi ninaamini kwamba wanawake wakiamua kushikana, wakiamua kusaidiana, wakabebana, mimi nakwambia tunaweza kutengeneza maajabu kuliko wanaume. Yaani kuna vitu fulani Mwenyezi Mungu ambavyo ametupa, sema kwa sababu tumeshaveshwa vazi la udhaifu, tunashindwa kufurukuta. Kwani mangapi wanawake wanayafanya kuliko wanaume? Lakini haimaanishi kumshushia heshima mwanaume. Mwisho wa siku mwanamke atabaki kuwa mwanamke na mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Heshima kwa mwanaume iwepo pale pale. Haimaanishi kwamba sisi tuwe tuna akili, tuna uwezo, manake tumponde mwanaume, hapana. Mungu alishasema ndio viongozi wetu, ndio vichwa vyetu. Sisi tutabaki kuwa kiwiliwili. Sisi ni msaada kwa wanaume. Kwa hiyo tushindane kimaendeleo, sio kujikweza kuliko wanaume. Yaani sio kikumponda mwanaume, sio kikumkanyaga mwanaume, sio kwa ajili ya kumdharau mwanaume, hapana. Tushindane kwa ajili ya kazi na maendeleo. Mwanaume anabaki kuwa mwanaume. Na niwaambie tu wanawake wenzangu, yani yeye haikwepeki, tafuta pesa, uwe mzuri, mwanaume anabaki kuwa mwanaume.
Kwa mtu mwingine anaweza akafikiria labda kuna vitu ambavyo unafanya ili ku maintain nafasi ambayo uko nayo sasa hivi. Ni kitu gani hasa ambacho unakifanya?
Juhudi, nidhamu na kujituma, hakuna cha ziada. Na kusikiliza tu wenye kazi zao nini wanataka. Naweza nikakaa benchi muda mrefu, lakini once nikipata nafasi naitumia ipasavyo.
Nowadays tunaona mastaa wengi sana wa kike wanatamani kuwa mastaa, lakini pia ukiangalia another side kwa jicho la tatu, talent sio kihivyo kama ambavyo nyie mnafanya. Nyie mkiangalia baadhi ya movies labda so far, ukiona huyu hana talent huwa mnaichukuliaje?
Inauma, inakera. Yaani unaona kabisa kuna watu wanavamia kazi za watu au wanaziba nafasi za watu, ingawa mlango uko wazi, sanaa ni pana, mtu yeyote anaruhusiwa kuingia.
Kinachouma zaidi ni kwamba kwa yule ambaye anakuja kutafuta umaarufu badala ya kufanya kazi kama sisi tunavyoigeuza kuwa kazi. Ukifanya kazi, ukafanya kwa ubora zaidi, yenyewe ikakupa umaarufu, hakuna shida. Lakini usitafute kazi za watu wewe kutafutia kibonde, yani kimteremko cha kutengenezea umaarufu wako. Hapo ndo inapokera. Lakini mwisho wa siku acha tupambane tu, mchele unaonekana na chuya zinaonekana. Wanaojua sanaa wanaonekana pia, anayejua huyu hajui. Lakini pia kuna wengine maskini ya Mungu wanakuwa wanatamani, sio wote wanaotaka tu umaarufu. Kuna wengine wanatamani kufanya kama mtu fulani, lakini pia wanashindwa. Hawa nao sitaki kuwaacha nyuma, ni kujipa bidii, kujibidisha, kukaa karibu na wale watu ambao wanaweza zaidi, wajifunze zaidi. Shida ya kwamba wanaingia kwenye sanaa kutaka ushindani zaidi, lakini sio kujifunza kile ambacho mtu alikuwa anampenda anavyofanya au sanaa yenyewe inavyotaka. Lakini ukiingia kwa nidhamu na ukataka kujifunza zaidi, ukatumia waliotangulia zaidi ili kujifunza kile wanachokifanya, ili wewe ukifanye kwa upana zaidi na ujue zaidi, mimi nafikiri inawezekana.
Kuna kipindi kwa nyinyi hapo Ma Legend tulikuwa tunaona wengi wanakuja na kampuni zao. Nasikia yeye ni mkurugenzi wa kampuni fulani, anaandaa movie zake na nini. Kwa upande wako ikoje?
Sikuwahi kuota wala sikuwahi kuwaza kwamba nitakuja kuwa producer. Huwezi amini, mimi nilijiwekea tu kwamba mimi nitakuwa msanii, sio lazima watu wote tu maproducer. Ingawa sasa hivi tamaa imeanza kunikamata.
Unaanza kutamani kuwa producer?
Naanza kutamani kwa sababu ninaona kuna utofauti kidogo. Lakini hata kama nikiingia kwenye producer, bado mimi ndani ya roho yangu, mapenzi yangu na mahaba yangu yapo kwenye usanii zaidi. Kwa hiyo nitacheza zaidi. Sijui lini, muda gani wala siku.
Lakini ipo siku.
Lakini ipo siku Mungu akinipa nafasi, ikitokea Mungu akisema sasa ndio muda wako Coletha, nitafanya. Kama sio, nitaendelea kuwa msanii kucheza kazi za watu.
Inshallah. Inshallah.
Asante.
Okay, Coletha, mimi nataka kusikia hili pia kama kuna baadhi ya mastaa wa kike ambao tayari nao wameitafuta wakajipata. Kuna namna wana ushirikiano wowote labda kuwatafuteni nyie mastaa ambao tayari mlishakuwepo kwenye game kwa muda mrefu, ama kuna zile staili za kuvimbiana, Coletha zilikuwa zama zake labda kipindi kile, this time around labda pengine sisi ni zamu yetu. Kuna ushirikiano ama kuna zile kwamba bana mimi nishakuwa mkubwa, Coletha muda wako umeisha?
Bahati nzuri au mbaya, muda wangu bado upo mpaka sasa hivi. Kama nilipumzika na nilikuwa niko dolo huko kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi Coletha yuko moto yani, kwa sababu ninafanya kazi. Kukilala kwenye movie nitafanya kwenye dubbing. Kukilala kwenye dubbing nitafanya kwenye kazi zingine. Kuhusiana na watu kutafuta wakijipata, wako wachache wenye mioyo yao. Either wale uliowashika wakakumbuka fadhila zako wanaweza wakakurudia. Lakini kwa asilimia kubwa, asilimia 80 yani ya maisha ambayo tunaishi wasanii, unafiki ni mkubwa zaidi. Upendo wa kinafiki zaidi ndio unaotawala. Upendo wa kutoka ndani ya moyo sio mzuri. Au baadhi ya hawa ambao tulikuwa tunacheka nao wako kwenye hali ya kawaida, lakini wanapokuja kupata nafasi ya juu zaidi, unaona anabadilika moja kwa moja. Of course kubadilika ni lazima, kwa sababu mwisho wa siku tumzungumzie, nataja kwa juu zaidi, labda hata wewe uje uwe na maisha yako makubwa sana, lazima kuna watu utawaacha, utaenda kufatana na wale watu ambao unalingana nao, kwa sababu mwisho wa siku unahitaji upana zaidi wa kutanuka zaidi kimaendeleo. Kwa hiyo ukirudi kwa wale waliopo wa chini, nafikiri utabaki pale pale, ingawa wako wa chini wenye mawazo mazuri kuliko wale wa juu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni huluka ya mtu na tabia za mtu na ushamba wa mtu, kwa sababu asilimia kubwa watu wengi ni malimbukeni. Unamwona kabisa alivyohangaika tangu mwanzo alivyotoka, akaja akajipata, anasahau alikotoka, the way alivyokuwa anahangaika, anawasahau wale aliokuwa anahangaika nao, lakini kwa sababu yeye sasa hivi yuko juu, nafikiri alitafuta ile nafasi kwa nguvu zote, kwa kupania, umenielewa? Lakini kama Mwenyezi Mungu alimpa nafasi akiamini kwamba yeye akisimama atakuja kuwashika mkono waliopo, hawezi kuonyesha hiyo roho.
Lakini hii ipo Coletha, si ndio?
Ipo sana tu, ipo sana tu, sana tu. Ipo sana tu, roho ngumu, roho mbaya. Ipo kujikweza, wachache ambao wana roho zao nzuri, wachache ambao wanajichanganya. Wachache, alafu let me tell you, hata hawa wenzetu ambao sasa hivi wako na nafasi kubwa, Huwezi amini ndio wa kwanza kutulalia kwa sisi wasanii wenzao ambao tulihangaika nao. So unajua tumehangaika wote, tumepata shida. Unajua hawa maproducer au Nandy walikuwa wanatugandamiza, umenielewa? Alafu wewe unakuja kuwa producer sasa hivi unasimama wewe na wewe unanigandamiza. Wewe una huruma na mimi. Kwa hiyo unataka mimi niendelee kuwa mtumwa wako na sio nitengenezee njia nitoke ili na mimi niendeshe watu wengine. Kwa hiyo hatupeani njia, hatusaidiani, tunazibiana, tunakandamizana ili waliojuu wabaki kuwa juu, wanao haswa haswa zaidi, na wenyewe wakipata njia wanakuwa na hasira ya watu wengine, kitu ambacho sio sahihi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.